E bana, na imani utakuwa unajiuliza jina la Mocco ni nani? Mara nyingi tumekuwa tukimsikia kwenye baadhi ya ngoma za wasanii ambazo pia mara nyingi amekuwa akiproduce, lakini pia this time around ni moja kati ya vijana ambaye pia amekuwa anafanya vizuri sana kwenye upande wa uimbaji. Nazungumzia kuna ngoma nyingi sana ambazo pia Mocco ameshazifanya na vitu kama hivyo. Leo niko na Mocco Genius, moja kati ya vijana ambao pia sasa hivi tunaweza tukasema anaufunga mwaka vizuri sana, mwaka 2023 na hit kali ambayo pia amemshirikisha Marioo. Nimeona sio case tuweze kupiga naye story. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia pengine mimi na wewe tulikuwa tuvifahamu pia nyuma kupitia Mocco. Mocco Genius bro, ni aje?
Engineer Roger.
Shwari.
Kama kaa.
Mnyama.
Poa sana bro.
Bana, mimi nimefurahi sana. Hii ni exclusive ambayo pia leo mimi na wewe tunakaa tunapiga story vizuri. Kuna vingi ambavyo pia nilikuwa navitamani sana nivijue kutoka kwako. Kwanza hongera kwa hit ambayo pia inafanya vizuri sana mtaani sasa hivi.
Asante sana bro, asante sana sana.
Okay. Okay. Before tujaenda kwenye vitu vingine, tuanzie hapa kwanza kwenye ngoma yako ambayo pia umefanya na Marioo. Moja kati ya ngoma ambayo pia sasa hivi ni kubwa. So ulitegemea kitu kama hiki?
Unaweza kusema matarajio huwaga yanakuwepo, lakini unakuwa hujui kwa lini, kwa sababu unavyofanya kazi kila mtu anadhani atafanya kazi na itafanya vizuri, lakini unakuwa hujui itafanya vizuri kwa wakati gani. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kuna siku moja nitafanya vizuri, nitapata ngoma ambayo inaweza ikashika ikafanya vizuri, japokuwa sikuwa najua exactly ni lini.
Okay.
Yeah, lakini unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi zaidi. Unaweza ukawa na panga lako, lakini Mungu pia anakupangia yaliyokuwa mema zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi pia remix ilikuwa inamhitaji Marioo kwa sababu uliwahi kutoa original mara ya kwanza, na sijui kwa upande wako kama unahisi ilifanya vizuri kivile, na baada ya kutoa remix ndio imeenda viral sana.
Yeah. Yeah.
Unahisi kwamba remix ilikuwa inamhitaji Marioo?
Yeah, 100%. Mimi yani sidhani na uhakika remix ilikuwa ni inamhitaji Marioo kwa asilimia kubwa. That's why umeona yeye baada ya kukaa kwenye remix matokeo yamekuwa chanya. Tunaona ngoma imefanya vizuri zaidi. Imependwa, verse yake ya kukemea mapepo imekuwa verse bora zaidi. Kwa hiyo nadhani Marioo ni amefiti zaidi.
Okay. Sawa. Audio imeanza kufanya vizuri, then umetoa video. Video imetoka leo, sio?
Yeah, video imetoka leo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna ile mtu wasanii wakitoaga ngoma huwa wanaipa gap kubwa sana. Nimeangalia pia mimi na wewe pia, na wewe pia umeipa gap kubwa sana. Kwa nini imekuwa hivi?
Yeah, sure.
Ni kwamba ulichelewa kushoot ama ulishoot ukasema niipe gap audio iende afu then mimi nipeleke video?
Mimi sitamanigi kuua ngoma kusema ukweli. Kuna kipindi mimi naamini tu kwamba huu wimbo ni mzuri lakini hauhitaji haraka. Kuna nyimbo zingine ukitoa hata isipofanya vizuri kwa muda fulani unasema sasa hivi hapa imekuwa imetosha. Lakini kuna wimbo unaona kabisa huu wimbo kama watu bado wanaendelea kutamani kuusikiliza mara nyingi. Kwa hiyo unapotoa nyimbo wiki hii, wiki ijayo kuna ngoma wiki iliyopita unaiua bila sababu yote ya msingi. That's why mimi najaribu sana kutoa ngoma na kuipa nafasi kidogo. Nikiona watu wanaihitaji kidogo nawaachia.
Okay.
Ndio maana unaona kuna muda kama ile ngoma ambayo nimefanya na Nandy pia nilipa muda wa kutosha. Mwanzo ilivyoanza ilikuwa inasuasua, baadaye ikaja ikashika, ikasaidia mpaka pale ambapo imefika.
Okay. Official sasa tuseme Mocco Genius, of course tunafahamu pia Mocco alikuwa ni producer, lakini pia sasa hivi mzee umekaza sana kwenye swala la kuimba. Official sasa we ni msanii, tusitegemee kivile kama ambavyo pia mara nyingi kwa tunakusikia unafanya tu production za audio.
Mimi official kabisa ni mwanamuziki. Kwa hiyo mwanamuziki ni package ambayo ina combine vitu vingi sana. Sio ajabu kuniona nikiwa nafanya production pia nikiwa naimba, kwa sababu ni bado nipo kwenye field moja. Sio kitu cha, yani siko nje ya mchezo. Ya sawa sawa na mtu kumwona tu ni mkulima, mfanyabiashara, ana duka, sijui mfugaji. Yani ni vitu ambavyo vinashabihiana. Kwa hiyo niko ndani ya mchezo bado na naweza kuhandle vitu vyote na sioni kama ni kesi ambayo inaweza kunisumbua.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi ngoma inavyokuwa inatoka studio, unaweza ukawa umekaa na washikaji zako, labda let's say unawasikilizisha mmoja baada ya mwingine. Nyimbo mara nyingi huwa zinaanza kuhiti wapi? Na ngoma yako imeanza kuhiti kutoka wapi? Ilianza kuhiti studio, ilianza kuhiti mtaani, ilianza kuhiti vipi yani?
Kwa mara ya kwanza nakumbuka, kwa sababu nikitoaga wimbo mara nyingi, wimbo nisipomtumiaga Ali mara nyingi huwa kuna changamoto kidogo. Naweza unajua kuna zile kwamba mbona kama wimbo sijawahi kuusikia, mbona unajua zile, sio kwa ubaya, lakini Ali ni miongoni mwa brothers ambao wanatamani nifanye kazi ambayo ina ukamilifu kwenye kila kitu. Ya, kwa hiyo simu yake pia ilikuwa ni simu miongoni mwa simu za kwanza kabisa, kuna baada ngoma kali sana mdogo wangu umeua hapa kwenye kompa hapa noma, unajua zile. Kwa hiyo ilianzia hapo. Baada ya hapo simu zingine unajua zile feedback zilikuwa zimekuja nyingi nyingi na nini.
Hivyo ya, lakini
Hii unazungumzia audio ya kwanza ama audio hii?
Audio ya kwanza kabisa.
Okay, sio hii ambayo pia unafanya Marioo.
Achana na hii ya pili, hiyo audio ya kwanza nilivyofanya. Lakini pia baadaye ukubwa umekuja zile siku ambayo tumefanya vocal ya Mina Marioo. Nilikuwa nasikia kabisa kama ya huu wimbo kwa jinsi ambavyo una sound una uwezo wa kubadilisha baadhi ya vitu. Na bado imani yangu inaniambia Minawe ina uwezo wa kubadilisha baadhi ya vitu endapo mashabiki wakiendelea kunipa masikio na kuendelea kuniamini.
Okay. Sawa. Story ya ngoma ya Mi Nawe nimeiangalia video. Mimi mmoja kati ya watu wa kwanza ambao pia umenitumia link leo asubuhi, nimelala geto na nini nikaangalia pale wakati ngoma inaanza ina sign ya Bad Nation, nikawa najiuliza Mocco vipi tena yuko signed by Marioo, Bad Nation ama biashara ikoje hapa?
Yeah, sure. Mapema kabisa. Kwanza IMG Imagination Sound ambayo ndo mimi studio na kampuni yangu haikuwa na official logo, lakini Bad Nation ina official logo. Kwa hiyo sio kwa sababu eti mimi sina alafu nyingine pia isiwepo, hiyo haiwezi ku make sense. Lakini pia Marioo ameplay part kubwa sana kwenye wimbo wangu, kwenye video, yani kwenye kila kitu. Still tunaona mpaka kwenye promotion na nini. Nadhani ana deserve kikubwa kuliko hata hiyo logo ya Bad Nation. Na nikitaka mimi kama nitaamua kuwa mkweli miongoni mwa watu ambao wana roho safi sana moja kwa moja, Marioo ni miongoni mwa watu ambao yani mimi sijui nisemeje, lakini naamini yani ana kitu chake ambacho anastahili pia kupewa heshima yake.
Okay.
Yeah.
Ukisema kwamba ameplay part kubwa tukiachana mambo ya promotion na nini, labda kuna namna gani ambayo pia ameifanya kwenye, labda amelipia video vixen ambao pia walikuwepo location, amemlipa nani na vitu kama hivyo.
Of course kwa sababu bajeti ilikuwa kubwa sana ya video. Kwa hiyo nadhani asilimia inaweza kawa asilimia hata 60 ikawa yeye ameplay pia kwenye video.
Okay.
Yeah, yani inaweza ikawa asilimia kubwa ameplay yeye kuliko hata mimi mwenye wimbo wangu. Kwa hiyo respect kwake Badi.
Okay.
Yeah, sure.
Sawa, tukiachana na Alikiba ambaye pia unasema mara nyingi ukiwa unafanya ngoma ni mtu wa kwanza ambaye pia unamtumiaga. Msanii gani mwingine ambaye unamtumiaga ngoma zako bana, sikiliza jiwe hili mzee wangu?
Sio wengi sana, lakini sana sana kwa sababu mimi toka mwanzo tu yani nilikuwa tumezoeshana hivyo na bro Ali. Kwa nikifanya ngoma nikia nahisi hii feeling hii nikimtumia bro lazima ataniambia kitu. Nikifanya tunatuma. Kwa sababu mara nyingi mimi ninachokifanyaga nikiona, unajua kila aina ya muziki ina mtu wake. Ukiona muziki huu nikimtumia mtu fulani anaweza kunipa mawazo ambayo yataendana na hii package ambayo nimeifanya, ndio huwaga nafanya hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo naweza nikafanya nikamfikiria mtu mwingine, huyu nikimtumia anaweza hata sio hata msanii, sometimes hata producer, anaweza nikafanya ngoma nikamtumia producer fulani akasema hii mwanangu, na basi na mimi naomba data basi nifanye fanye vitu, nachukua data nampa, anafanya. Yote ni kwenye kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuja kuleta matokeo chanya, kitu ambacho kinaweza kuwa bora pia.
Unaamini umefunikwa kwenye ngoma yako?
Siamini kama nimefunikwa, lakini kufunikwa mimi kwangu sioni kama ni changamoto, kwa sababu mimi nachotamani sana ni kupata kazi nzuri ambayo inaweza ikasustain, ikadumu, ikaleta matokeo chanya. Maswala ya kushindana, si nani kamfunika nani, verse ya nani kali, mimi sioni kama inatija kwangu. By the way, verse ya Badi ni verse noma sana, mimi naipenda sana. Verse yangu pia nzuri.
Verse yako ni nzuri.
Yes, yeah.
Uliamini vipi kwamba bana mimi Mocco Genius natoa ngoma na mtaani tukienda kwenye maklabu tunakutana na madude kibao yanayofanya vizuri kwenye upande wa amapiano?
Yes, yeah.
Ukasema da, washikaji wengi wamefanya mapiano, nikienda klabu nakutana na mapiano, kwa sababu mapiano zenu zinaendelea mtaani huko, mimi nawakandamizia mimi nawe.
Yeah. Kusema ukweli, nadhani mimi tu imani yangu inaniambia natakiwa nifanye mziki ambao watu wanatakiwa wausikilize kwanza kabla ya kuchange. Wewe miongoni mwa watu ambao ulisikizaga piano zangu mbili tatu. Kwa mawe ya mapiano pia ni yeah.
Natamani sana shangazi.
Acha bwana. Kwa hiyo mangoma mapiano mimi nilifanya pia. Recordings za mapiano ninazo, lakini kwa sasa hivi kwanza natamani watu waendelee kusikia hiki ambacho nakifanya. Waone kama naweza kufanya mziki huu. Nikishaona sasa mashabiki wanahitaji nibadilishe, ni kuwaletea ladha mpya, basi nitafanya kile ambacho wanakitaka. Mimi kwa sababu ni mali yao.
Okay.
Yeah.
Umepata bad comment yoyote kuhusiana na ngoma yako?
Comment nzuri mbaya?
Mbaya namaanisha.
Comment mbaya kwenye Minawe sijakutana nayo kusema ukweli, sijakutana nayo.
Na sababu ya kuuliza hivyo kwa sababu nimepitia YouTube pale na Instagram, nikiingia kwa Marioo, nikiingia kwako, nikiingia YouTube Na nikiingia hata kwa baadhi ya watu ambao pia wameposti ngoma yako nakutana tu na comment nzuri.
Yeah, sure.
Nimeona nianzie swali hilo kwa maana kwamba umepata bad comment yoyote kutoka kwa mtu yoyote?
No. Kwa kusema kweli kwenye huu wimbo sijapata comment mbaya. Nakutana na comment nyingi za watu na nini. Sana sana wakisifia tu aina ya muziki, utofauti ambao umefanyika, production na nini hivyo. Kwa hiyo nadhani nyingi zimekuwa ziko vizuri.
Okay.
Oh yeah.
Sawa. Na umetumitumia watu wengi sana eh? Na asubuhi baada ya kuachia video na nini.
Yeah, sure. Watu wengi sana.
Okay, sawa. Na mastaa wakubwa, si ndio?
Yeah, sure.
Nani ambaye pia ulitamani pia uingie kwenye Instagram yake ukutane na awe wa kwanza kabisa kuipost?
Mimi natamani kuona kazi yangu ikiwa imesapotiwa na wasanii wengi zaidi. Yeah, kwa sababu mimi naamini kwa uchache wangu kuna vitu baadhi nimevifanya pia kwenye jamii yangu pia. Kwa hiyo sio mbaya na mimi nikiwa napata ile support walau kwa uchache. Lakini support naipata na nahisi kama inanitosha. Yaani wasanii ambao wananisupport pia nahisi inanitosha kwa sababu support mara nyingi inatokana na mtu kukifeel kile ambacho umekifanya. Sio namna gani ambavyo amekushiba. Anaweza akawa mshikaji wako sana lakini usipofanya kazi ambayo yeye ikampendeza asi support kwa sababu kwa support kazi, yani support inakuja na mapenzi, unajua vile. Na kwa hiyo mimi najisikia faraja nikiona wananisupport na nini brothers and sisters ambao wametutangulia kwenye game wanafanya vizuri. Na washukuru sana kwa sababu wengine hawaposti lakini ukikutana nao wanakuambia vitu vizuri, anakupa moyo, anakufanyaje, unajua vile. Kwa hiyo kila support, yani unapokea support za design tofauti tofauti.
Okay. Wanasemaga una upande sana. Najiuliza upande upi? Kwa sababu nakuona unafanya kazi na kina Zuchu, unafanya kazi na nani? Na Mbosso. Lakini kwa asilimia kubwa watu wanadai kwamba Mocco bwana, production nyingi za Kings Music kule zimekuwa too much sana. Huu upande huu bwana Chibu, Simba, Bigi, si muwaga gazeti au?
Sasa ujue ikoje, unajua? Mimi kusema kweli nimefanya kazi nyingi zaidi na Mbosso. Mbosso na Zuchu nimefanya nao nyimbo nyingi zaidi. Lakini pia nimefanya nyimbo nyingi na watu na Kings Music kwa ujumla. Mimi nimefanya nyimbo na Konde, nimefanya nyimbo na nadhani karibuni wasanii wote ambao wanafanya vizuri Tanzania nzima nimefanya nao kazi. Lakini sasa swala kwa nini hujafanya na mtu fulani na mtu fulani, kwa sababu kwa kawaida session msanii ndio huwaga ana book session. Kwamba yeye ana wimbo wake, idea yake anatamani kufanya na producer fulani, hiyo ndio kawaida. Kwa hiyo msanii ikitokea ngoma yake imefeel kwa mtu mwingine hawezi kukutafuta wewe. Unajua hivyo. Kwa hiyo mara mimi pia napenda kuheshimu sana kuona msanii amekufeel kwenye session yake. Ameona kabisa kwenye wimbo huu akifanya Mocco anaweza kufit na kufanya kitu noma. Na mara nyingi ikitokea hivyo mkifanya hiyo ngoma lazima inakuwa kali, lazima inafanya vizuri kwa sababu yeye kwenye wimbo wake alikuwa anakuona wewe. Kwa hiyo na wewe pia ukikaa pale chini unapofanya kazi moja kwa moja feelings zako unaelekeza kwenye kile ambacho umeletewa. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho kinatokea. Sio kwa ubaya, naishi nao vizuri sana. Na mimi nadhani wananifurahia na wananipenda sana. Yeah.
Inatokeaga labda let's say mko na msanii mkubwa, unatumia nguvu nyingi sana kufanya production. At the end of the day ngoma inatoka inabuma. Isha kutokea?
Mara kadhaa, lakini mara chache sana. Mimi ngoma zangu ambazo hazijafanya vizuri hata sikumbuki, lakini siwezi kusema zimefanya vizuri zote. Unajua kuna ngoma kubasti, alafu kuna ile imeenda tu kawaida imefanya vizuri kawaida. Kwa hiyo ngoma kwa tunahesabu kwa sababu kuna ambazo zimepenya moja kwa moja, kuna ngoma ambazo zimeishia kwa hiyo zinakuwa zina viwango vya kufika. Kwa hiyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Unatamani kufanya ngoma na Diamond?
Ya sana, japokuwa tushai kufanya, lakini natamani pia zaidi kufanya naye kazi kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao kwetu sisi ni mali kubwa sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo kufanya naye kazi ni kujiongezea pia nafasi, kujiongezea pia thamani na nini hivyo. Kwa hiyo
Ulishafanya naye lakini haijatoka, sio?
no, tulifanya project lakini ilikuwa ni project ya Ramadhani nakumbuka mwaka jana tulifanya, alifanya yeye na Mbosso. Ya, ni wimbo wake.
Ah, okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.